Hajui kwamba kuna mtoto anaenda shuleni bila kula chochote, anafika shuleni anarudishwa school fees ya 60 bob ya activity fee. Ah bana, pana bana, pana, mahali imefikia hapana, hiyo haiwezekani. Boom. Habari zenu watu wangu, watu wa Kuria East, Kuria West, nafikiri mko poa na mnaendelea vizuri. Video hii nimeitengeneza ili tuweze kufikiria sisi. Ni kama kuna mahali ambapo bado tunachanganywa, bado tunaendelea kuchanganywa. Sasa hivi wale wabunge ambao tuliwachagua wakaenda wakakaa bungeni miaka 4.5, karibia miaka 4.5, sasa hivi wamekaa miaka 10. Ni kama kuna mahali wanatucheza, ni kama kuna mahali wanatucheza. Sisi wenyewe tuko na shida, sisi wenyewe kama Wakuria hatukui represented vizuri. Shamba letu limechukuliwa pale Gwitembe, watu wetu wameuawa pale Gwitembe wengi sana, lakini hatujawahi sikia kitu kama hicho wakilalamika kwamba mbona watu wetu wanafanya nini, wanauliwa, mbona watu wetu wanateseka hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi wamerudi kwa sababu wanajua tu kwamba kura iko karibu na sisi ni wapiga kura, wanatuita wapiga kura, wameanza kuonekana na tu vitu kidogo kidogo tu zile za kutudanganya sisi. Unajua Mkuria na yeye sijui tulilelewa namna gani, unadanganywa na kitu kidogo. Kama jana wamama wachane wanaitwa wanaenda Kegonga, wanaenda wanaongeleshwa huko, wakubwa wanaongelesha makamera na mamicrophone, kisha ikifika jioni wanapewa blanketi ya shilingi 400 waje nayo. Mimi nilikuwa nafikiria wakiitwa pale wataenda waambiwa kwamba wewe ni mchane, uko na mtoto shuleni na huyu mtoto hana mtu anamlipia school fees. Tumechukua huyo mtoto tunamlipia school fees, kama ako high school tunalipa school fees yake yote, asiwahi fukuzwa. Kuna wamama wako na watoto shuleni, wako na watoto nyumbani, wamefanya grade 9 wameshindwa kuwapeleka form 1 ama grade 10 na ni mchane. Unaenda unapewa blanketi uje ufunike huyu mtoto aendelee kuwa mpiga kura, aendelee kuwa ng'ombe, ama unapewa blanketi uje ujifunike, usione ni kama kuna mahali ambapo unachezwa. Shida yetu inakuaga gani? Shida yetu inakuwa gani? Tunaishi tu kwa mahali moja, tunaishi tu mahali moja, mafikiria yetu tu ni moja, kwamba fulani ndiye anaweza kuwa mbunge kwa sababu babake alikuwa mbunge, babu yake alikuwa mbunge, sijui nani wake alikuwa mbunge, kwa hivyo wako na pesa, wanakuja tu wanapeana pesa, wananunua, wanaenda, wanakaa miaka 5, wanakuja tena wananunua, wanaenda. Surely. Kwa mfano sasa hivi kuna mama ambaye bwanake ni PS, Permanent Secretary kwa government. Huyu mama na yeye anaomba kuwe mbunge. The same same government, bwanake ni PS, mama akuwe mbunge, wachukue watoto waweke sijui nafasi kubwa kubwa za kazi. Kwa hivyo hiyo familia iendelee kuwa, ndio sababu unakuta kwamba umaskini tunao, umaskini tunao. Kama mtu ni tajiri ni tajiri kupindukia, kama mtu ni maskini maskini kupindukia. Ndio sababu tunatembea tukifuatafuata watu, sababu wao walitafuta, walijiweza, na kutafuta kwao ni kupitia kwetu, kwa migongo yetu. Kwa mfano, mkiangalia vizuri, sorry to say this, Baba Raila Amolo Odinga, roho yake Mungu ailaze mahali pema. Raila ameishi kupanda kwa migongo ya vijana akienda huko juu. Unasikia Tuesday, Tuesday, Tuesday tuko na maandamano. Vijana wanajitokeza, wanauliwa, wakiuliwa wengi. Raila anasema ngoja tuingie kwa hii serikali tusaidie serikali imeshindwa kufanya kazi. Anaingia pale anafanya kazi, watoto wake wanaandikwa kazi kubwa kubwa. Hawa vijana wenye wameuawa, wenye wamekufa, akapanda pale, wanasahaulika, familia zao zinasahaulika hivyo. Kwa hivyo hata Kuria tumekuwa hivyo. Tutachagua mama fulani, bwanake ni PS, watoto wao wataenda waandikwe kazi kubwa kubwa pale. Sisi hao wengine maskini tutaendelea kuwa wapiga kura. Tutakaa tu hapa, tutakuwa tunakuja baada ya miaka 5 tunaletewa blanketi. Nakumbuka nikiwa mdogo, Wamama walikuwa wanaletewa chumvi, chumvi, lakini walikuja wakaguduka wakasema hapana, chumvi ni shilingi 15. Hao wabunge tu, hao viongozi tu wakaona kwamba hao wamama wameanza kujua chumvi ni shilingi 15, wakabadilisha, wakawa wanawapea tunoti twa 50-50 tumpya twenye tumetoka kwa bank mpya yenye inakata, ukiweka tu hivi inaweza kukata 50 bob, 50 bob kwa mkutano. Sasa wameona hawa mama wameanza kuona hii 50 bob ni kidogo. Sasa hiyo unaenda unanunulia mama blanketi ya 400 unamletea, na huyu mama ako na tabu kuliko hiyo blanketi. Alafu nakuja unataka akupigie kura, uende huku jitajirishe, tena urudi next year. Next year najua nafikiri next year ile term nyingine yenye watakuja hawatakuja na blanketi. They'll come with another thing yenye itawachanganya kidogo, lakini kitu ya maana wawapelekee watoto shule, watupelekee watoto shule na waende waongee maneno yetu ya Gwitembe. Gwitembe tunakufa pale, tunapata wajane wengi pale kwa sababu wanaume ndio wanauawa pale, wanaume ndio wanauawa pale, kwa hivyo wachane wanapatikana wengi. Kwa hivyo mnaenda wanaume wauliwe pale ndio mpate wachane wengi wa kubeba na mabasi mkipeleka Kigunga kuwapea mablanketi. Shame on you. Shame on you. Maana ambacho tunaomba hao watu kama wanatujali, watupelekee watoto shuleni na maneno yetu ya Gwitembe wapeleke bungeni tusaidiwe. Wasiwe wanataka kwamba wajane wengi wapatikane Gwitembe kwa sababu wanaume wanauliwa, ndio next year wakuje tena na magari mbili wachukue wajane waende kuwapea mablanketi wakisema kwamba wao sijui tunawajali, tunawaempower. Mna empower nani? Ai bwana, msitucheze bwana. Sasa hivi tumeanza kuzinduka bwana, tumetoka usingizini bwana. Msituletee hata mtu mwingine wa chini anaweza kuwa mbunge naenda atutetee. Tunaomba tuchague mtu ambaye amepitia shida, ndio akienda pale mbele atajua shida ya Mkuria ni gani. Shida ya mtu kutopata hela za kupeleka mtoto shule inakuwa anga uchungu namna gani. Si eti tunachagua mtu yeye alizaliwa akapelekwa boarding school, anapewa pocket money, sijui anapewa nini, anabebwa na gari kwenda shule. Hajawahi jua kwamba kuna mtoto alienda shule akiwa anatembea mguu, akiwa hana kiatu. Tunachagua mtu ambaye alikuwa anakujua na gari nyumbani, kiatu ikipata tu kashimo kidogo, socks kipata kashimo, baba yake amenunua sababu ni mbunge, anakujua na gari hapo. Hajui kwamba kuna mtoto anaenda shuleni bila kula chochote, anafika shuleni anarudishwa school fees ya 60 bob ya activity fee. Ah bana, pana bana, pana, mahali imefikia hapana, hiyo haiwezekani.